Naam, nipende kukukaribisha kwa upendo kabisa mwanafamilia wa Simulizi Max. Na kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Simulizi Max, bonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wa Simulizi Max na utapata kazi zetu kwa wakati pindi tu tunapoweka miendelezo ama simulizi mpya kila wakati. Asante. Tunaendelea tulipoishia na simulizi yetu ya kusisimua kabisa, Mwanaume Niliyefungwa katika Gereza la Wanawake, naisogeza kwako sehemu ya 21. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 na kusimuliwa kwako nami Mr. MK. Ni baada ya vurugu kubwa kutokea katika gereza hilo baada ya kusababishwa na moto mkubwa uliowaka maeneo ya jiko ama kantini mwa gereza hilo. Purukushani ziliendelea huku wafungwa na maaskari wakikimbizana. Nilibaki njia panda nikishindwa kujua cha kufanya wakati pilikapilika zikiendelea, kila mtu akijitahidi kuiokoa nafsi yake. Na moto huo ambao haukuisha kwenye jengo moja tu, ukasambaa kwenye majengo mengine ya karibu, likiwemo lile jengo ambalo tulikuwa tukilala. Tutorokeni, Queen alisisitiza. Tupiteni huku, Anita aliongea akinivuta mkono. Hapana, huku ndo kuna njia, tupiteni huku. Queen alinishika mkono kunivutia upande mwingine, nikiwa bado sijafanya maamuzi ama ya kubaki au kutoroka, nikiwaza je, nikitafutwa baadaye? Lakini nikakumbuka kuwa najulikana kama mwanamke, tena kwa jina la kike Sherma, na sio kwa asili yangu ya kiume na jina langu halisi la Paul. Akili zangu zikarudi mahala pake. Wote chini ya ulinzi! Askari mmoja alipata ujasiri wa kupiga risasi juu akijaribu kututishia wafungwa, na hapo ndipo lilipokuja jibu la moja kwa moja kwangu. Tutorokeni, niliwaambia Anita na Queen nikiwashika mikono wote na kuanza kukimbia nao kutoka kwenye gereza hilo, maana geti kuu lilishavunjwa. Na wakati wafungwa wenzetu wengi wakikimbilia barabara kuu ya vumbi na kuelekea barabara kuu ya lami kilomita kadhaa mbele, mimi na kina Anita tukakimbia upande wa bondeni. Gereza hilo lilikuwa nje kidogo ya jiji, hivyo lilikuwa ndani ya msitu, na sisi tukakimbilia kwenye msitu nikiamini itakuwa ngumu kupatwa na askari. Tunaenda wapi huku Po? Mbona mimi naogopa? Anita aliniambia nilipoingia nao msituni kwenye miti mirefu kukitisha kweli kweli usiku huo wa manane. Lakini mbalamwezi ilikuwa ikitumurika na kutusaidia kuona mbele. Po, hakuna wanyama huku kweli? Si bora tungefatana na wenzetu. Ile barabara kuu huku wapi? Tunakuja. Tutangatwa na nyoka. Queen naye aliongea kwa wasiwasi wakati tukizidi kuchanja mbuga kuelekea mahali tusipopajua, tena ndani ya msitu mnene usiku wa manane. Hata mimi niliogopa, lakini ndo mwanaume sasa. Nitafanyaje wakati wanawake hawa ndio wananitegemea? Tukaendelea kushuka na bonde usiku wa manane, kwa mbali tukisikia milio ya ving'ora vya gari za jeshi la polisi na gari za wagonjwa ambulance zikionekana kuelekea gerezani kutoa msaada. Tulishuka tukikimbia na kutembea kwa takribani Lisali moja mpaka Anita na Queen wakaanza kuchoka na kusimama simama wakihema. Nikajaribu kuwabembeleza tuendelee na safari, lakini hawakuweza. Nikawahurumia kutokana na uchovu walionao, na ndipo nilipoona mti mmoja mzuri kwa ajili ya kupumzika. Nikawaonyesha, tukaenda taratibu kwa machare na kukaa chini ya mti huo. Kuna tisha? Anita aliongea akipepesa pepesa macho kulia na kushoto. Sijui hakuna majoka hapa maana. Queen naye aliongea kwa wasiwasi akimsaidia Anita kutazama kulia na kushoto kama usalama upo. Uoga wenu ndio utawapa shida nyinyi wenyewe. Hapa cha msingi kupotezea tu, mengine kisha mlale. Anita na Queen wakanikumbatia kwa uoga wote wawili. Kwa uchovu tulionao, tulijikuta tunapitiwa na usingizi. Asubuhi ilipofika, nikawa wa kwanza kuamka, nikiwatazama Anita na Queen waliokuwa bado wamelala. Tukiwa tumelala kwenye nyasi chini ya mti huo mkubwa, ikiwa ni saa 12 asubuhi, ndege wakiwa wameshaamka wanalia tu kwenye miti. Anita, Queen, amkeni. Anita na Queen, amkeni. Niliwaamsha kwa kuwatikisa tikisa. Abe, nimechoka bwana. Kila mmoja aliitikia kwa uchovu, huku ndo kwanza wakijigeuza geuza pale chini kwenye nyasi, wakihisi kama bado wapo kitandani. Nami nikainuka nikitembea tembea kutazama mazingira, na muda huo huo nikaona nyumba ndogo ya matofali ya vyumba viwili yenye dirisha moja na mlango ukiwa peke yake. Mita chache mbele nikasogea na kwenda kuitazama, nikikaribia kwa machare na kugonga mlango wa nyumba hiyo mara kadhaa bila kujibiwa na mtu, na ndipo niliposukuma mlango huo uliokuwa umekaza tu, lakini ukiwa haujafungwa. Nikausukuma na kuingia ndani, nikikuta kiti kimoja kikuukuu. Nilipofungua mlango wa chumbani, nikakutana na kitanda kidogo cha mbao chenye godoro kuukuu la 5 kwa 6 na mashuka yaliyokuwa yamekunjwa kunjwa. Nikabaki na kikagua chumba hicho ambacho kilionekana kutolaliwa na mtu muda mrefu, maana mpaka nyasi zilijiotea ndani. Ikabaki nitoke kwenda kuwaita Anita na Queen, nao waje waone nilichokiona. Wakati naenda kuwafata, nikawaona wakija mbio mbio wakinifata. Waliponiona wakafunga breki mbele yangu huku wakihema. Kulikoni? Niliwauliza. Mbona umetuacha peke yetu? Hujatuamsha po? Mpaka tumeamka tukachanganyikiwa, tukasema au ameshatutoroka huyu. Hapana, sijawatoroka na siwezi kuwatoroka. Mimi niliwaamsha, nikaona mmechoka sana, nikaja kuangalia angalia huku, ndo nikaona nyumba pale ile pale. Hebu twende tukaione, Anita aliongea. Tukaanza kutembea mdogo mdogo kuifata nyumba hiyo iliyokuwa imetulia peke yake porini, kukiwa na nyasi fupi fupi na mti mmoja mmoja. Ndipo tuliposikia muungurumo mzito wakati tukiikaribia nyumba hiyo. Nyie, mmesikia nilichokisikia mimi? Anita aliuliza tukisimama. Nimesikia ni radi, itakuwa mvua inataka kunyesha, Queen alijibu, nami nikiwa nimehisi kama ni sauti ya mnyama. Nilipotazama mita kadhaa, nikamshuhudia simba dume akiwa anatembea kwa madaha akija huku huku tulipo. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda mbio. Nikawaza niwaambie hawa kina dada Au nisiwaambie? Mwili wangu ulijawa na hofu na kutetemeka, huku simba huyo akiendelea kutufata tulipo. Kwa leo naomba niweke nukta hapa. Tutaendelea wakati ujao. Kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Simulizi Max, ni kuombe bonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, maana kwa kufanya hivyo utakuwa ni rahisi kupata kazi zetu kwa wakati. Asante. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 na kusimuliwa kwako nami Mr. MK. Asante kwa kunisikiliza. Tuendelee wakati ujao.